Online Gospel Fest.
Kwa jina langu ninaitwa Ndugu Andrew Molel, mchungaji kiongozi wa kanisa la Upendo Mega Family TAG Mianzini. Huo ni ushuhuda wangu. Mwaka wa 1986 nikiwa kwenye ngoma za Kimasai kule kwetu Simanjiro, Mungu alinitokea kwa njia ya maono akanionyesha watakatifu wanavyonyakuliwa. Tukio hilo lilinifanya kutoka nje kuruka ili wale malaika waninyakue bila mafanikio. Nilifunga safari asubuhi yake kutembea kilomita 43 kuja kutafuta watu waliookoka. Nilipofika karibu na barabara ya Uhuru Road hapa mjini Arusha, niliuliza kama wale watu wanaolialia bado wako mahali hapa Arusha au wamenyakuliwa jana wote. Niliyemuuliza kumbe hana habari na maono niliyoona ya unyakuo wa watakatifu usiku uliopita. Kwa hiyo aliponitazama nimevaa shanga zangu miguuni, mikononi, nimefunga sime na rungu langu, na mwonekano wangu haukuwa unamfurahisha. Aliniambia nenda zako Masai. Kwa hiyo hakunijibu kama wale watu wanaolialia bado wako kwenye hilo kanisa, kwa sasa hivi wanaita kanisa la Calvary. Nilifunga safari tena kwenda sehemu inaitwa Ngaramtoni katika chuo cha Biblia cha Arusha Bible Northern College, na pale nilikutana na vijana wawili, Askofu Bukuku, Benjamin Bukuku na mchungaji Rafael Finda, na nikawaambia nikitetemeka kwamba mniokoe au tupigane. Na ghafla wao waligeuka wakaniambia ingia kanisani, wakaniambia acha rungu nje. Nikaacha rungu, lakini nashukuru Mungu hawajaona sime. Na tulipoingia ndani nilifikiri kuokoka ni kupigana, kwa sababu nilikuwa napenda kumwaga damu za watu. Haipiti wiki sijamwaga damu ya mtu, sijamkata mtu sime. Sikuwa ninaamini kwamba kuna Mungu au kuna mtu. Sikuweza kwenda kwenye dini ya wazazi wangu toka kuzaliwa, sijafanyiwa kipaimara. Kwa hiyo mimi sikuwa ninaenda kanisa, maana sikuwa ninaamini kuwepo kwa mwanadamu yeyote ama kuwepo kwa Mungu. Nilifungwa na hizo roho mpaka siku ile nilipotubishwa mwaka huo, na Mungu akaendelea kunionyesha kusudi lake kwamba niende nikawafundishe watu kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo katika hali hiyo ya very poor background, yaani kutokuelewa kwingi, ujinga mwingi, kutokuwa na background ya kikanisa ya kutosha, pamoja na kutokuwa na background pia ya kuingiliana na jamii mbalimbali, nilikuwa namuuliza Mungu nitaendaje kufundisha kitabu cha Ufunuo ulimwenguni? Lakini aliniambia mimi nimekutuma kafundishe kitabu cha Ufunuo na ujio wa kuja kwangu, kwa sababu Wakristo wengi hawasomi kitabu cha Ufunuo. Nilianza kufundisha hapa Tanzania na baadaye nikawa napata mialiko vijijini, baadaye nikawa napata mialiko nje ya nchi, na kwa miaka 31 sasa tumekuwa tukifundisha katika mataifa 11. Na tulichogundua ni hiki, ndugu msikilizaji wangu, au mtazamaji wangu, tulichogundua ni hiki kwamba watu wengi, Wakristo wengi hawasomi kitabu cha Ufunuo. Tumefanya tafiti katika nchi mbalimbali tulikokwenda. Watu wengi hawasomi kitabu cha Ufunuo. Labda dhana ni kwamba wanafikiri kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa Yohana. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo mlango ule wa kwanza na mstari ule wa kwanza hadi wa pili unasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu Baba awaonyeshe watumwa, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Na kwenye Ufunuo mlango wa 22 mstari ule wa 16 bado ushahidi unatoka kwamba mimi Yesu nimemtuma, mimi Yesu, sio Yohana, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na mstari wa 19, kwa ajili ya muda niruke mstari wa 19. Na mtu yeyote, huyo Yesu anaendelea kusema, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Sasa nataka tujenge kwanza umuhimu wa kusoma kitabu cha Ufunuo.
Naamini vitabu vyote 66 vya Biblia. Naamini milango yote 1183 za Biblia nzima, chapters. Naamini pia mistari zaidi ya 31,000 ya Biblia nzima, Mwanzo hadi Ufunuo, ina mistari 31,102. Naamini pia maneno yote 783,000 ya Biblia nzima. Lakini najikita kwenye kitabu cha Ufunuo kwa sababu hapo ndipo kuna upungufu. Najikita kwenye kitabu cha Ufunuo kwa sababu ni kitabu kinachoelezea mbingu mpya, nchi mpya, mihuri saba, baragumu saba, vitasa saba, utawala wa miaka 1000, kurudi kwa kanisa duniani kuliko vitabu vingine vyote. Lakini pia najikita kwenye kitabu cha Ufunuo kimsingi kwa sababu ni ufunuo wa Yesu Kristo ambao anataka watu kabla wajafa na kusimama mbele za kiti cha enzi siku moja wawe wamesoma ufunuo wa Yesu Kristo. Ndugu mtangazaji na msikilizaji wangu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, huenda ukafikiri kwamba kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa Yohana. No, ufunuo ni wa Yesu Kristo, tena amepewa na Mungu Baba, yeye akampa malaika, malaika akampa Yohana, Yohana awape washirika. Tena anasema ni mimi Yesu nimetuma malaika kwa makanisa, makanisa wajue mambo ya kitabu cha Ufunuo. Mstari wa mwisho tuliosoma unasema hivi ya kwamba namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote atakayepunguza maneno ya kitabu cha Ufunuo, Mungu atampunguzia sehemu yake kwenye kitabu cha uzima wa milele. Sasa swali kuu ni hii: nitaachaje kupunguza kitabu ambacho sijawahi kukisoma? Kitabu cha Ufunuo kina milango 22 kikiwa na mistari 404 kikiwa na maneno 9429. Narudia, kitabu cha Ufunuo kina milango 22 kikiwa na mistari jumla ya 404 na kikiwa na jumla ya maneno 9429. Mtu hajawahi kusoma licha ya kuelewa, ataachaje kupunguza? Sasa tatizo ni hili, kitabu cha Ufunuo kimeandikwa kwa lugha ya mifano, figurative language. Anapokutana na habari ya mihuri saba, baragumu saba, vitasa saba, anakimbia kwenye Mathayo, heri wenye moyo safi watamwona Mungu. Anapokutana na kahaba mkuu aliye mwenye kikombe cha dhahabu kimejaa uchafu wa uasherati wake, mtu huyo Mkristo anakimbia anasema, sitaki makahaba wenye vikombe vya dhahabu vimejaa uchafu wa uasherati. Anakimbia kwenye Yohana, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. Na ndio sababu nikaandika kitabu hiki toleo la sita, toleo la saba, linasema tafsiri ya mafumbo ya kitabu cha Ufunuo, tafsiri ya mafumbo ya kitabu cha Ufunuo. Na ndani ya kijitabu hiki nimefafanua mafumbo yote. Nimeeleza habari ya mihuri saba ni nini, farasi saba, baragumu saba, vitasa saba. Nimeeleza habari ya namba 66. Nimeeleza habari ya yule kahaba, kwa nini ana nguo za zambarau, kwa nini ana kikombe cha dhahabu, kwa nini anampanda mnyama mwekundu, kwa nini mnyama ana vichwa saba na pembe 10. Hayo ndiyo matatizo wanayokutana watu ulimwenguni kote, wanaacha kusoma kitabu cha Ufunuo kwa sababu ya hizo symbolic language ama lugha za mifano. Lakini Mungu alinifunulia kila fumbo katika kitabu cha Ufunuo na Danieli, Mungu akanifunulia. Kwa hiyo naita ulimwengu wote, kabla mtu yeyote hajaondoka duniani, asome kitabu cha Ufunuo. Akisoma kitabu cha Ufunuo atajua mambo yampasayo kufanya, kwa sababu kuna mambo Mungu anataka watu wayajue kabla hawajasili kwa Mungu. Yako ndani ya kitabu cha Ufunuo, hayako ndani ya vitabu vingine. Kwa mfano, unasikia sasa hivi watu wanasema tuko karibu na mwisho wa dunia. No, kwa sababu hawasomi kitabu cha Ufunuo wanafikiri tuko dalili za mwisho wa dunia. Hatuko dalili za mwisho wa dunia, kumbe tuko karibu na kanisa kunyakuliwa, tuko karibu na watakatifu kunyakuliwa, tuko karibu na Yesu kurudi kunyakua kanisa. Dunia itaendelea kuwepo miaka 1000, miaka 7 na miaka 1000 tena. Kwa hiyo katikati ya kunyakuliwa kwa kanisa na mwisho wa dunia kuna miaka 1007. Karibu kanisa linaenda kunyakuliwa, ishara zote zimetimia, Israeli wamerudi kwao, nyakati zote zimetimia na ishara za kurudi kwa Yesu. Natoa wito kila mmoja aokoke, ajaze Roho Mtakatifu, amrudie Mungu wake. Mungu awabariki sana.
BTV Online Gospel Fest.